Railway Children Africa kama ilivyo kawaida yao kila mwaka ushiriki na kufanyikisha maadhimisho ya siku ya mtoto anayeishi na kufanya kazi mtaani. Mara hii inafanyika tena na washiriki wote wadau wa siku hii wanakutana pamoja katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza. Abdallah Isa ni meneja mradi Railway Children Africa.
Leo hii tumekutana hapa wadau mbalimbali kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kimataifa duniani ya mtoto wa mtaani ambayo inafanyika kila tarehe 12 mwezi wa 4. Kwa hiyo mimi kama meneja wa shirika la Railway Children Africa ningependa kwa kidogo sana nimwelezee mgeni rasmi kuhusiana na shirika la Railway Children na wadau wetu tunaofanya nao kazi hapa Mwanza. Shirika la Railway Children Africa ni shirika ambalo linafanya kazi na watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, lakini pia linafanya kazi na vijana wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Na dhumuni letu kubwa ni kuwarudisha watoto majumbani mwao. Tunafanya family integration. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi ya kuwarudisha watoto majumbani, na kwa vijana tunawapatia sapoti mbalimbali za kiuchumi na mafunzo ya kujitambua ili tuweze kuwapatia mitaji baadaye ya biashara, lakini pia tunawapeleka kwenda kusoma kozi mbalimbali kwenye vyuo mbalimbali vilivyopo Mwanza kama chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology, chuo cha Kirumba Technical College, chuo cha VETA na vyuo vingi ambavyo tunawapeleka au vijana ili waweze kujitegemea na waondokane na maisha ya mtaani. Sasa Railway Children Africa chimbuko lake ni Uingereza. Makao yetu makuu Railway Children ni Uingereza, na tunafanya kazi Afrika kwa Afrika, tunafanya kazi hapa Tanzania na Kenya. Na Tanzania tunafanya kazi mikoa 6. Kwa hiyo shirika la Railway Children Africa limeanza kufanya kazi Mwanza toka mwaka 2010. Tuna miaka toka mwaka 2010, tuna miaka sasa karibia 10 ya kufanya kazi hapa na kundi hili la watoto mtaani na vijana wanaoishi mitaani.
Mgeni rasmi katika maadhimisho haya ni mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa. Lakini kabla ya kuzungumza ukawa ni utangulizi toka kwa afisa ustawi wa jamii mkoa Bwana Wambura Kizito.
Changamoto hiyo ilikuwa kunapeleka watoto, unamfikisha nyumbani, unarudi unafika Mwanza, anaweza kukutangulia au mkaongozana, unatua Mwanza na anatua. Baada ya kuiona hiyo changamoto, tukaongeza, baada ya kujadiliana na wadau, tukaona lazima kifanyike kitu fulani, tusiwarudishe tu, tuadresi changamoto zilizowaleta. Kwa hiyo hapo baada ya kufanya hivyo ndo tukaanza kufanya sasa family reintegration. Kwa sasa hivi msisitizo wa serikali si kuunganisha tu watoto na familia, tuadress kwanza iliyoko huko nyumbani.
Ni jukumu letu, tusiachie tu wenzetu Railway Children Africa, tusiachie tu wadau wanaoshirikiana nao Upendo Daima au Cheka Sana Tanzania. Tuone ni jukumu letu sote. Wameweka kwenye agizo lao, wameeleza kwamba mwenzao alikuwa ameumia akawa amedondoka, wakaenda mwenzao mwingine alivyoumwa wakampeleka sehemu nyingine, wakakutana kwanza, wakakutana na mwenzao akawapa lugha mbaya. Kwa hiyo pale katufundisha hawa ni watoto, hatupaswi kuwatamkia lugha ambayo sio nzuri. Lakini vile vile walipoenda hospitali wakafukuzwa, japo sijajua hospitali hiyo iko Mwanza au iko wapi, lakini kasema hii ni ujumbe.
Awali kulikuwa na zoezi kwa mgeni rasmi kupita katika mabanda maalum na kujionea ama kusikiliza adhima ya uwepo wao hapo.
Hii hapa ni mobile school au shule inayotembea kwa Kiswahili. Ni moja ya outreach activities ambazo Railway kama Railway wana implement kwenye project. Kwa hiyo hii mobile school ina panels mbalimbali ambazo hii panels tunatumia kujifunza. Kuna
Maadhimisho haya yaliendana sambamba na burudani, sanaa na michezo mbalimbali iliyoandaliwa na watoto wenyewe. Haya ni maadhimisho ambayo hufanyika kila mwaka duniani kote. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.